Ni Ijumaa ya Novemba mosi 2024 katika viwanja vya Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA kampasi ya Mbeya, wahitimu wapatao 1409 wa shahada ya ngazi ya uhasibu, ununuzi na ugavi, masomo na mahusiano ya umma, uhasibu wa umma na fedha, stashahada, cheti na cheti cha awali, wakiwa katika kilele cha furaha kwa kuhitimu masomo yao kwenye mahafali ya 22 ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA.
Bado vigelegele. Muda wenyewe ndio huu, muda wenyewe si bwana. Sio kazi rahisi.
Dua na maombi kutoka kwa viongozi wa dini vilitangulizwa.
Ee Mwenyezi Mungu, wewe ni Bwana wa viumbe wote na wewe ndiye mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo. Tunakuomba utuongoze katika njia iliyonyoka. Ee Mwenyezi Mungu, jalia wahitimu hawa wawe na elimu yenye baraka ndani yao, iwe na manufaa, wale ambao waliohitimu waweze kupata ajira.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uongozi wa chuo, kwa ajili ya wahitimu wote, kwa ajili ya waalikwa wote, kwa ajili ya wazazi wote. Tunaomba rehema zako, shughuli inapoanza ianze kwa kibali chako na msaada wako, na uendeshe hivyo hadi tutakapohitimisha.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya Comrade Beno Malisa amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera.
Mamlaka niliyopewa na sheria sura namba 245 iliyoanzisha Taasisi ya Uhasibu Tanzania, natamka kuundwa kwa mahafali ya 22 ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania kampasi ya Mbeya.
Makofi na vigelegele.
Afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania Profesa William Amos Pallangyo ameelezea dira ya taasisi hiyo kwa kuainisha idadi ya wahitimu kwenye kampasi za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara na Kigoma.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Beno Malisa, mkuu wa wilaya ya Mbeya, kwa kutenga muda wako na kukubali kuwa mgeni wetu rasmi kwenye mahafali haya ya 22 ambayo ni ya 12 kufanyika katika kampasi ya Mbeya, ukimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahafali ya leo yanajumuisha wahitimu 1409 wa kampasi ya Mbeya, ambapo wanawake ni 749 sawa na asilimia 53 na wanaume ni 660 sawa na asilimia 47. Idadi hii ni asilimia 13 ya wahitimu wote wa TIA kwa kampasi ya Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Na kwa mwaka huu wa masomo 2023-2024 tutakuwa na jumla ya wahitimu 11,625 kwa kampasi zetu zote sita. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mahafali ya leo wahitimu 347 watatunukiwa cheti cha awali, wahitimu 297 watatunukiwa cheti, wahitimu 451 watatunukiwa stashahada na wahitimu 310 Watatunukiwa shahada katika fani za uhasibu, ununuzi na ugavi, masoko na uhusiano wa umma pamoja na uhasibu wa umma na fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, maombi ya kujiunga na kampasi ya Mbeya katika kozi mbalimbali yamekuwa yakiongezeka kila mwaka. Hatua hii inaenda sambamba na uongezeko wa udahili. Mathalan, mwaka huu wa masomo 2024/25 tumepokea jumla ya maombi ya kujiunga na chuo chetu kampasi ya Mbeya, jumla ya maombi 3375. Idadi hii ni sawa na ongezeko la asilimia 17 ikilinganishwa na maombi 2891 kwa mwaka wa masomo 2023/24.
Na haya ndiyo mafanikio ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA kwa wahitimu wake kujikita zaidi kwenye ujasiriamali, hali inayowafanya kumudu kujiajiri wenyewe mara baada ya kuhitimu masomo yao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, TIA inaendelea kutoa elimu inayowapa wanachuo ujuzi wa kuajiriwa na kujiajiri. Katika kutekeleza hilo, tumeendelea na utaratibu wa kuwawezesha wanachuo wenye mawazo biashara kupitia vituo atamizi. Mathalan, mwaka jana 2023 wanachuo watatu wa kampasi ya Mbeya waliibuka washindi. Mshindi mmoja alipata fursa ya kufanya mafunzo ya nchini Kenya. Lengo hili ni kama ambavyo tumeona, Mheshimiwa mgeni rasmi, ulivyopita kwenye mabanda umeona jinsi vijana wetu wanavyofanya kazi za ujasiriamali, na naomba tuwapongeze sana kwa hili wanalolifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafunzo na uwezeshaji wanachuo kiujuzi, TIA campus ya Mbeya kwa kushirikiana na shirika la Junior Achievement Africa limewapatia mafunzo ya jinsi ya kuandaa na kuwasilisha mawazo biashara wanachuo wapatao 300. Hii ni faraja kubwa kwetu kama taasisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, TIA kama taasisi ya elimu ya juu inalo jukumu la kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu kwenye nyanja bobezi. Katika mwaka 2023/24 kampasi ya Mbeya ilifanikiwa kuchapisha machapisho 20 katika majarida mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa. Kadhalika, tumetekeleza utafiti muhimu katika utambuzi na uishaji wa vyanzo vipya vya mapato kwa halmashauri ya Karatu sambamba na fursa za utalii kwa kipindi cha mwaka 2023/24 hadi 2027/28. Mheshimiwa mgeni rasmi, TIA kama wakala wa serikali iliyobobea katika taaluma za uhasibu, ugavi na biashara inaendelea kutoa mafunzo ya viwango vya kimataifa kwa uhasibu wa sekta ya umma katika wizara na taasisi mbalimbali. Ni IPSAS kwenye wizara na taasisi mbalimbali za serikali. Taasisi hizo ni pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Afya, MSD na Baraza la Madaktari la Tanganyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, TIA inaendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi kwa kuzingatia miongozo, taratibu na kanuni zilizowekwa na mamlaka mbalimbali zinazodhibiti ubora. Lengo ni kuwa na taasisi inayotoa elimu yenye ubora katika uhasibu, ugavi, biashara na katika huduma ya utafiti na ushauri wa kitaalamu.
Profesa Jehovanes Aikaeli ni mwakilishi wa mwenyekiti wa bodi ya ushauri Wizara ya Fedha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya bodi ya ushauri tunampongeza kwa dhati afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania Profesa William Pallangyo, management na utumishi wa TIA kwa juhudi thabiti katika kutekeleza malengo makuu ya taasisi hii ya kihistoria. Kwa pamoja wameonyesha dhamira ya dhati kutoa elimu bora yenye ufanisi, huku wakichangia katika kuunda wahitimu wenye ujuzi na uwezo wa ushindani katika soko la ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi itahakikisha inatimiza jukumu lake la kumshauri waziri wa fedha kuhusu mpango mkakati wa maendeleo ya taasisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi inapenda kutoa wito kwa wahitimu Kuwa wabunifu na uthubutu ni nguzo kuu katika kutafuta ajira na kujiajiri.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya Comrade Beno Malisa alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera, mbali na kupongeza uwiano mkubwa wa wahitimu wanawake katika taasisi ya uhasibu Tanzania TIA, ahidi serikali kutoa ushirikiano kwa wahitimu wabunifu na wajasiriamali, kuwaongezea fursa mbalimbali ili kuimarisha ubunifu na vipaji vyao.
Mwenyekiti, tuna kila sababu ya kusherehekea mahafali haya ya 22 na idadi kubwa ya wanafunzi wanaomaliza leo kwa kampasi ya Mbeya. Idadi hii ambayo wanawake ni wengi zaidi, zaidi ya 740, hao ni idadi ya K, na idadi ya M ni 660. Sasa naona kuna kila sababu tuihamasishe jamii ya kiume ili tusije tukapigwa bao na hawa wenzetu kina mama. Sasa serikali inaongozwa na mwanamama, inaweza kuwa hiyo ndio chachu, lakini tuhakikishe sisi wa kiume hatuachi nyuma. Mbeya oye! Idadi hii ni kubwa, na ikiwa hivi katika sekta nyingi, effect tutaiona kwenye jamii yetu. Huko nyuma ilikuwa tunapambana na jamii ya kike. Jinsia ya ke ndio ilikuwa nyuma kidogo, lakini wamefika, wametukuta na wanatupita. Sasa tusijisahau. Wanaume oye! Kina mama oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii. Nilipofika kabla ya kuanza shughuli hii, tumetembelea ushuhuda za wanafunzi pamoja na wahitimu wa chuo hiki ambao wamepitia mafunzo mbalimbali ambayo yameandaliwa kwenye mpango madhubuti wa chuo hichi wa kuhakikisha mbali na taaluma, wanafunzi wake wanakuwa pia wabobezi kwenye eneo la ujasiriamali pamoja na ubunifu. Nitoe wito na nitoe rai kwa vyuo vyote kuiga mpango huu, na sisi kama serikali ya mkoa pamoja na wilaya tutashirikiana kwa dhati na wale wote wenye mpango huu wa kuibua ubunifu pamoja na ujasiriamali ndani ya wanafunzi wetu. Tutatoa milango iko wazi, tutatoa fursa pia za kuhakikisha tunawaendeleza na wao kufikia malengo yao bila vikwazo vyovyote.
Na huu ni ushuhuda kutoka kwa baadhi ya wahitimu wa taasisi ya uhasibu Tanzania TIA kampasi ya Mbeya.
Tumepata muda wa kujifunza kwa vitendo wakati tunafanya mazoezi ya vitendo. Kipekee namshukuru Mungu, lakini pia naipongeza Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA kwa namna ya pekee ambayo imekuwa chachu ya maendeleo ya nchi yetu. Tayari tunaona tumeibua vipaji mbalimbali, watu wameenda kupata mafunzo nchini Kenya kupitia CDP program ndani ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania ambayo ni sekta ya kukuza ujasiriamali. Hivyo Taasisi ya Uhasibu inazidi kufanya mambo makubwa, na niwakaribishe wengine ambao wana nia kusoma katika fani za uhasibu waje ndani ya TIA.
Kwa jina naitwa Jacqueline Joseph, ni mhitimu wa ngazi ya diploma. Nafurahi sana kwa kuhitimu hii ngazi, maana haikuwa rahisi. Namshukuru Mungu nimeapply tena, naendelea na degree, naamini Mungu ataniwezesha nitafika salama. Nashukuruni sana walimu kwa kunifundisha vizuri. Hii fani najua ina nanili, ajira zipo za kutosha. Naamini nitapata ajira kwa kirahisi sana.
Mkurugenzi wa taasisi ya uhasibu Tanzania kampasi ya Mbeya Dr. Godwill Mollel na afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya uhasibu Tanzania TIA Profesa William Amos Pallangyo wameelezea nia ya taasisi hiyo nchini kuwajengea nidhamu ya kujiajiri wahitimu, ikiwa ni pamoja na kuimarisha miundombinu rafiki, kuwawezesha wahitimu wa taasisi hiyo kuendelea kufanya vyema.
Kwa majina naitwa Dr. Godwin Mollel, ni mkurugenzi wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania kampasi ya Mbeya. Tunashukuru Mungu kwamba leo hii tumekuwa na mahafali yetu ya 22 ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania na ya 12 kufanyika katika kampasi ya Mbeya. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kumaliza salama na tulikuwa na wahitimu zaidi ya 1400 ambao wameweza kupata kuhitimu siku hii ya leo. Tunamshukuru sana mgeni rasmi ambaye aliweza kutuwakili mkuu wa mkoa wa Mbeya, Zuberi Mheshimiwa Homera, ambaye aliweza kuwakilishwa na mkuu wa wilaya ya Mbeya ambaye ni Mheshimiwa Beno Malisa. Kweli tunajivunia sana kwa mafanikio makubwa ndani ya miaka miwili hii Ambayo Taasisi ya Uhasibu Tanzania kampasi ya Mbeya imepata. Kwanza kabisa ni uboreshaji wa miundombinu.
Langu ni Profesa William Amos Pallangyo, ni afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania, lakini pia kama ilivyozoeleka kama Tanzania Institute of Accountants au TIA. Kwa leo tuko Mbeya kwa ajili ya mahafali. Hapa Mbeya ni mahafali ya 12, lakini pia ni mahafali ya 22 kwa kampasi zetu zote kwa maana ya TIA nzima. Leo kwa hapa Mbeya tumekuwa na wahitimu 1409 kwenye kozi mbalimbali kuanzia cheti, stashahada hadi shahada ya kwanza kwenye masomo ya uhasibu, ugavi, biashara na masomo ya masoko pia, na hasa hayo ndio ambayo wamemaliza kwa siku ya leo. Kama ambavyo mmeona wanafunzi wetu wameanza graduation, na tumekuwa na utaratibu wa kuangalia wanafunzi wetu kwa ziada kwamba tunawafundisha ili waweze kuajiriwa, lakini kama ambavyo mmeona kwenye mabanda tumeanzisha utaratibu wa kuwawezesha wanafunzi wetu kuweza kujiajiri baada ya kumaliza kozi zetu. Kwa ujumla wanafunzi watakaomaliza TIA kwa mwaka huu ni wapatao 11,000 hivi. Kwa hiyo ni vizuri tukawa kama taasisi pia tukaona tunawaandaa vipi watoto wetu hawa vijana wetu wanaomaliza waweze kujiajiri. Kwa hiyo kama mlivyoona kwenye mabanda, wamekuwa wanaonyesha jinsi ambavyo tumewafundisha ujasiriamali, lakini pia tumewafundisha jinsi ya kuweka hesabu na vitu vingine. Na kwa kutokana na masomo hayo wanafunzi wetu wameweza kutengeneza miradi yao na miradi mingine inafanya vizuri sana. Kwa siku ya leo kulikuwa na wanafunzi watatu ambao tumewapa zawadi kwa jinsi ambavyo wamekuwa na ubunifu, na ubunifu ule umewasaidia pia sio tu kujiajiri na kupata fedha, lakini pia wamepata uwezekano wa kujiajiri wenyewe. Swala jingine ambalo nataka kuliongelea kwa ufupi ni swala la uboreshaji wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Kwanza nishukuru serikali ya Daktari Samia kwa jinsi ambavyo imeweza kutusaidia. Kiasi cha shilingi bilioni 54 zimetolewa kwa taasisi yetu kwa ajili ya ujenzi wa majengo mbalimbali. Kama ambavyo mtaona baadaye kwenye mchanganuo, kuna kampasi zetu hizi zote 8 zimepata kiwango kikubwa sana cha fedha ambacho kimesaidia ujenzi wa majengo na kuboresha vifaa vya kufundishia, lakini pia kwa ajili ya mafunzo ya walimu wetu waweze kuwa na uwezo mzuri wa kufundisha wanafunzi wetu. Kwa hapa Mbeya kipekee mtakuwa mmeliona jengo lile ambalo lipo pale kwenye kampasi yetu. Ni jengo ambalo ni la thamani ya shilingi bilioni 3.3, na ndani yake mle kuna madarasa mapya, kuna vyumba vya kompyuta, kuna maktaba, lakini pia kuna ofisi ambazo tunategemea zitatumiwa na walimu wetu. Jambo jingine kwa upande wa Mbeya ambalo ni habari njema, ukiacha leo kwamba tulikuwa na graduation, nipende kuwajulisha tu wananchi wa Mbeya pamoja na mikoa iliyoko karibu hapa Mbeya kwamba taasisi yetu ipo kwenye hatua za mwisho za kuweza kuanzisha kozi ya shahada ya uzamili, yani masters program kwa hapa tawi la Mbeya. Kwa hiyo niwakaribishe, muda utakapokamilika tutawajulisha rasmi.
Kutoka hapa katika mahafali ya 22 ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA kampasi ya Mbeya, kwa niaba ya mwenzangu Joseph Mwesango, ni mimi Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.